Tume ya kupambana na ufisadi EACC hii leo inatahadharisha umma katika kaunti ya Nakuru kuhusu wanyakuzi wa ardhi, ambapo kumekuwa na taarifa kwamba jumla ya ekari 164 ambazo kwa sasa zimenyakuliwa na watu binafsi. Ardhi hiyo ya serikali inadaiwa kunyakuliwa miaka ya nyuma, huku wahusika wakighushi stakabadhi za umiliki. Hata hivyo, EACC imesema kuwa imeanzisha mchakato wa kuchukua ardhi hiyo ya serikali na imewataka wahusika wajitokeze na kusalimisha ardhi hiyo kabla hawajaanza kuandamwa. EACC imeelekea mahakamani kupinga kupigwa mnada kwa shamba la umma la ATC linalodaiwa kunyakuliwa na kampuni ya Hashi Energy.
The land targeted by the auction is part of the 165 acres of ATC and is worth approximately 10 billion Kenyan shillings, grabbed by over 50 private persons, which is under the investigation by the Commission for the purposes of recovery and return back to the public. The Commission cautions members of public planning to participate in the planned auction that they risk being conned, since no person can claim ownership and sell public land.